Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kuna mkuu wa wilaya ya Hai hapo Kilimanjaro, alikuwa jambazi kabisa wa kuua watu.
Unazungumzia Ole Sabaya?
Ole Sabaya, jambazi kabisa. Na tulikuwa watu wanajua, tulikuwa tunazungumza wakati wa Magufuli, kila mtu anajua. Afanya matendo ya kinyama kabisa. Hakuna aliyekuwa anamgusa kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kwamba anafanya haya kwa kutumwa na Rais Magufuli. Mama Samia Suluhu Hassan amekuja akamsimamisha kazi, baadaye amekamatwa, amefunguliwa mashtaka makubwa kabisa, na watu wamefurahia sana. Lakini katika hii miaka 5 ya Magufuli, katika Tanzania ile, hakuna mkuu wa wilaya nchi nzima ile ambaye hakutenda moja au baadhi ya matendo ya mabaya ya Sabaya. Haya ukiukaji wa sheria, matendo ya kijinai kabisa yalifanywa nchi nzima na wakuu wa polisi kama yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa zamani Paul Makonda, kuvamia vituo vya vyombo vya habari na silaha za kijeshi kiharamia kabisa. Mambo mabaya yalifanywa na jeshi la polisi, yalifanywa na idara ya usalama wa taifa, kuteka watu nyara, kupoteza watu, kuua watu. Haya hajayagusa.
Pengine ndo ameanza na Ole Sabaya alafu afike pale.
Ndio maana nimesema, Kwa hiyo haya matumaini makubwa yasitufanye tusahau, isije ikawa kwamba Lengai Ole Sabaya anafanywa tu kuwa mwanakondoo wa zaka ili tufunike kombe maharamia yote haya ya miaka 5 yapite. Tunataka rais wetu asafishe huu uchafu wa miaka hii 5 na wa kabla yake. Kwa haitatosha kukamata mmoja au wangapi, haitatosha kutoa kauli njema. Tunataka matendo zaidi. Tunataka mabadiliko ya kisheria, tunataka mabadiliko ya kikatiba, tunataka mabadiliko ya kitaasisi. Taasisi zetu nyingi kama hivi vyombo vya usalama zimetengenezwa wakati wa ukoloni na zimebaki katika falsafa ile ile ya ukandamizaji ya wakati wa ukoloni. Tunahitaji kuwa na vyombo vya usalama vya karne ya 21. Na hiyo kazi mama sijui kama anaielewa kwa sababu hajasema chochote kuhusiana na hii kazi kubwa iliyoko mbele yake. Na mimi naamini kwa sababu umeniuliza hili na hili jambo ni muhimu, hataiweza peke yake. Atahitaji msaada na atahitaji goodwill ya watu wote, hasa hasa ya vyama vya upinzani. Lakini ili afanye hivyo inabidi aonyeshe utashi wa kweli kwamba anataka tutatue haya matatizo.
Sawa. Na tukizungumzia nafasi ya vyama vya upinzani nchini Tanzania, kuna mambo mengi ambayo kama chama cha Chadema mmezungumzia, mnataka muone mabadiliko.